Omba namna hii ikiwa kila wakati ukiota ndoto zinatimia. Kama ndoto hizo ni mbaya, kama ndoto hizo zinahusisha jambo fulani ambalo hutaki litokee, lakini kila ukiota huwa zinatimia. Cha kwanza lazima uombe rehema kwa Mungu. Lazima uombe Mungu arehemu, kwa sababu jambo lolote lile baya kabla lijatokea, nyuma yake kunakuwa na nafasi ambayo shetani anakuwa amepata. Jambo lolote lile ambalo linatokea ambalo ni baya, kuna sababu, kuna mlango unakuwa unafunguliwa. Ndio maana Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo unaota jambo fulani, labda mtu atakufa. Unaota jambo fulani, labda ugonjwa fulani au ajali fulani. Unatakiwa kuelewa ya kwamba iko uhalali wa hilo jambo kutokea. Hilo jambo linatokea kwa sababu fulani. Kwa hiyo utaomba Mungu arehemu, Mungu asamehe chochote kile ambacho kimefungua mlango wa shetani na kupata nafasi kufanya uharibifu katika hilo jambo, katika huyo mtu au katika hayo maisha. Kwa hiyo utaomba rehema na Mungu atakusikia. Lakini cha pili utakachokifanya, utafukuza na kupinga hiyo roho ya giza ambayo imepata nafasi. Unaomba Mungu arehemu, lakini cha pili ni lazima uifukuze hiyo roho. Jambo lolote ile ambalo liko na namna ya giza, jambo lolote ile ambalo lina ushawishi wa kishetani nyuma yake, lazima uifukuze hiyo roho. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Anasema basi mkaribieni Mungu na mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo utapinga hiyo roho, utapinga hiyo namna. Kwa mfano, labda umeota ya kwamba mtu anakufa, umeota kuna ugonjwa fulani, unasema katika jina la Yesu Kristo ninaikemea hiyo roho ya mauti, ninaifukuza, haitosimama, haitofanikiwa, katika hili haitatokea, katika jina la Yesu. Unaomba na kukemea hiyo namna kwa sababu Mungu amekupa mamlaka katika jina la Yesu. Lakini jambo la tatu ambalo utatakiwa kulifanya, utatakiwa utabiri kuhusiana na ile hali. Labda umeota mtu anaanguka, umeota mtu anakufa, umeota mtu anapata shida fulani. Kwa hiyo unatamka na kutabiri kinyume ya vile ulivyoota. Unasema katika jina la Yesu Kristo, hawa watu hawatakufa, wataishi. Hawa watu watafanikiwa, hawatakwama. Katika jina la Yesu huo ugonjwa utakuwepo, uzima wa Mungu utakuwa juu yao. Unatabiri kinyume na vile ulivyoota. Na jambo la nne ambalo ni la muhimu sana, lazima utoe sadaka. Utoe sadaka kwa sababu ya yale ambayo umeyaota na yale ambayo unataka yatimie. Unatoa sadaka ukimshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho umekitaka kinakwenda kutokea. Kile ambacho umekikataa kinakwenda kuondoka, na lile jambo ambalo umelitaka Mungu anaenda